Recording in.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa, ninawasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninawapenda sana na natumaini mmekuwa na wiki njema. Leo tena tutaendelea kujifunza neno la Mungu kutoka kitabu chetu cha Ufunuo sura ya 19. Nitaomba kama kawaida na kuomba kama utaweza. Unapolisikiliza hili neno kujifunza, jaribu kushare na watu wengine na kucomment na kulike. Kwa kama kawaida yetu, tutaanza kwanza kujikumbusha tumetokea wapi. Tumeangalia kwamba kuna hukumu hizi zinazoitwa hukumu za mabakuli ambazo tumeziangalia kuanzia chapter 16 mpaka 18. Hukumu hizi ni zinaleta plagues, lakini mwisho wa yote patakuwa na vita ambayo inaitwa vita ya Armageddon. Hii ni vita ya mwisho kabisa ambayo ulimwengu utashuhudia. Baada ya hii vita hakutakuwa tena na vita ulimwenguni, mwanadamu hatajua tena vita ni nini. Sasa leo tunaenda kuangalia sura ya 19 ambapo tutaangalia kurudi kwa pili, kwa mara ya pili kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na wakati huo atakaporudi atarudi na kanisa. Kumbuka kanisa lilikuwa siku zote hizi wakati haya mapigo yanatokea huku ulimwenguni. Hii ni miaka 7 ya dhiki kuu. Kule mbinguni palikuwa na karamu ya mwanakondoo. Kwa hiyo kule kwenye karamu ya mwanakondoo sasa imeisha, miaka 7 imeisha, dhiki kuu inaisha, Bwana Yesu anarudi. Anarudi kwa utukufu wake kutawala miaka 1000. Lakini kabla hajatawala ni lazima ammalize yule adui yake ambaye ni shetani kwa mara ya mwisho. Ndio tunaenda kuiangalia hii vita ya Armageddon katika stage zake za mwisho ambayo ni stage ya 3 mpaka ya 5. Kwa kama unavyoona stage ya kwanza, kama utakumbuka, mto Euphrates ulikauka, alafu tukaona Babiloni ikaharibiwa, na stage ya pili na ya 3. Sasa leo tunaenda kuangalia. Kwa hiyo baada ya hayo nikasikia sauti. Baada ya yapi sasa? Baada ya Yohana kuyaona mambo ya ulimwenguni, sasa anapelekwa kwenda kuyaona mambo ya mbinguni. Baada ya hayo nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi, sauti kubwa mbinguni ikisema, haleluya, wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu, kwa kuwa hukumu zake ni za kweli na za haki, maana amemhukumu yule kahaba mkuu aliyeiharibu nchi kwa uasherati wake na kuipatiliza damu ya watumwa wake mkononi mwao. Wakasema mara ya pili, haleluya, na moshi wake hupaa juu hata milele na milele. Na wale wazee 24 na wale wenye uhai wanne wakasujudu na kumwabudu Mungu katika kiti cha enzi wakisema, amina, haleluya. Kama utakumbuka wakati tunasoma sura ya pili na ya 3, nilielezea wazee 24 kwamba hawa ni wanadamu kama mimi na wewe ambao wamekombolewa kwa damu ya mwanakondoo. Wale 12 wanawakilisha taifa la Israeli, wale 12 wanawakilisha kanisa la sisi ambao ni Gentiles. Amen. Kwa hiyo kutakuwa na hao ambao watu ambao walifanya kazi ya Mungu mpaka wanastahili kuitwa kati ya wale wazee 24, nao watakuwa milele na milele, watakuwa katika kiti kile cha enzi na Mungu pamoja na makerubi na maserufi wakimwabudu Mungu. Kwa hiyo kwa ufupi nataka tu kukumbusha wale Wakristo ambao tukiombaga huwa tunaomba Bwana naungana na makerubi na maserufi na wazee 24. Wazee 24 bado hawajaungana na makerubi na maserufi, bado wakati wao haujafika. Amen. Kwa hiyo hizi ni natungua na mimi na rafiki yangu tunasema hizi ni swaga za kilokole. Lakini ukisoma Biblia vizuri unakuja kukuta kwamba hapana, makerubi na maserufi wapo mpaka sasa hivi, lakini hao wazee 24 bado, kwa sababu bado hawajapata miili yao mipya. Bwana Yesu akubariki, na naomba katika maombi yako just kumbuka tu kwa sasa hivi kuna makerubi na maserufi na malaika wanaosujudu mbele za Mungu. Amen. Sauti ikatoka katika kile kiti cha enzi ikisema, msifuni Mungu wetu enyi watumwa wake wote, ninyi mnaomcha, wadogo kwa wakubwa. Nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi na kama sauti ya maji mengi na kama sauti ya radi yenye nguvu ikisema, haleluya, kwa kuwa Bwana Mungu wetu mwenyezi amemiliki. Na tufurahi, tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana-kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari. Amen. Mkewe ni nani? Ndio tutaenda kuangalia sasa mkewe wa mwana-kondoo. Mwana-kondoo tunajua ni Bwana Yesu Kristo, kwa sababu yeye ndiyo mwana-kondoo ambaye hakuwa na mawaa, na alivyochinjwa damu yake inaambiwa ina uwezo wa kutusafisha na kutakasa dhambi zetu zilizo nyekundu na kuwa nyeupe kama theluji. Sasa mkewe anasema yuko tayari. Amen. Naye amepewa kuvikwa kitani kizuri ing'aavyo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu.
Kama unavyojua, ukiona mahali popote wanasema umevikwa vazi zuri jeupe, ni vazi la wokovu. Wokovu ndio unaokufanya ung'are, uwe ni na ndio hapa ndio maana anasema ni matendo ya haki ya watakatifu. Amen. Naye anasema, naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo. Akaniambia maneno hayo ni maneno ya kweli ya Mungu. Nani ambaye ataalikwa kwa mwana kondoo kwenye hiyo harusi? Patakuwa na bibi harusi ambaye ni kanisa, na vile vile patakuwa na wengine ambao ni wana wa Israeli na watu na wengine ambao wenyewe ni waalikwa tu, wenyewe wameitwa tu pale kualikwa, yani ni wageni rasmi, lakini wewe na mimi ni bibi harusi. Nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Msujudie Mungu, kwa kuwa maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii. Umeona, huwa haturuhusiwi kusujudia malaika. Ukiingia mahali popote ukamsikia mtu yoyote anamwomba malaika au anasujudia malaika, hiyo ni dini ya uongo. Malaika ni watumishi wa Bwana, nao hawapokei utukufu wowote. Ndio maana John alivyojaribu kumsujudia yule akamwambia hapana, msujudie Mungu. Amen. Kwa hiyo tukisoma katika Waefeso 6, Waefeso 5 mstari wa 25, neno la Mungu linasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Okay? Kwa hiyo hapa Paulo alikuwa anawakumbusha wanaume kwamba wapende wake zao, lakini vile vile akalinganisha upendo uliopo kati ya mume na mke ni upendo ambao Kristo analipenda kanisa. Amen. Inawezekana mume asimpende mkewe kama Yesu anavyolipenda kanisa, lakini upendo wa Yesu nao ni una makusudi ili aweze kulitakasa na kulisafisha kwa maji, ili siku moja aweze kulikabidhi. Sasa ndio hii, nakumbuka sura ya pili na ya tatu nilielezea kwenye Jewish wedding huwa inatokea kwamba bwana harusi anapoenda kuchumbia, akishamchumbia anaondoka, anaenda kutengeneza makao. Ndio maana Yesu alisema mimi naenda kutengeneza makao kwa baba yangu, kwa baba yangu vipo vyumba vingi. Kila Jewish family, traditional Jewish family, the father lazima awe na ardhi ya kutosha, ambapo mtoto wake wa kiume anayetaka kuoa atampa yale makazi. Yaani atakaporudi aseme baba, nimeshapata mchumba. Huku mchumba ndo kama sisi sasa ni kama umevalishwa pete. Subiri, I'm coming back. Anarudi kwa babake, babake anampa ardhi, yule mtoto anajenga nyumba. Ile nyumba it will be to the satisfaction of the father. Ni baba ndo ambaye atasema sawa mwanangu, ni sasa hivi ni sawa, hautaniaibisha kwenye hii nyumba, nenda kamlete bwana nani, bibi harusi. Ni the same way what Jesus has done. Alikuja kaleta injili ili tuokoke, kamwaga damu yake ili tuokoe. Hiyo ndo uchumba wenyewe huu. Sasa akatuambia subirini, mimi naenda kutengeneza makao. Ndo ameenda kwa babake kutengeneza makao. Babake atakaporidhika na makao aliyoyatayarisha, atamwambia sasa nenda amchukue bibi harusi. The same way traditional Jewish wedding ndio inavyofanyika. Kwa hiyo huwa bwana harusi anaenda tena usiku. Ndio maana Yesu alitoa ule mfano wa wale wanawali 10 waliolala, wale watano wamelala, wengine hawajalala, kwa sababu huwa inakuwa usiku. Anapokuja usiku wa manane, usiku wa tegemeka. Ndio maana Yesu anasema nitarudi kama mwivi. Unatakiwa uwe tayari, kwa sababu ndivyo traditional inavyokuja kumshtukiza bibi harusi. Kwa hiyo bibi harusi mwenye makeke, mwenye kiranga, sijui kaenda kulala kwa shoga zake siku hiyo, anakuta bwana harusi anakuja, yeye hayupo, harusi uchumba na umevunjika. Ndio hivyo hivyo, ndio maana sisi tunaambiwa watch and pray, kwa sababu hatujui siku wala saa, na ni only baba ndo anaijua. Ni sasa na hiyo hiyo traditional wedding ya nani, ni baba ndo ambaye atakaye mruhusu kumwambia mtoto wake sawa, leo naomba leo nataka uende kamlete bwana harusi. Kwa hiyo wale wanaondoka usiku usiku wanaenda kule, bibi harusi ndo wanasema kwamba hiyo zamani mabibi harusi walikuwa wanalala na mashela kila siku, usiku ikifika unalala na shela yako, unaji make up kila kitu, maana hujui bwana harusi atarudi saa ngapi. Mungu atusaidie, bwana wetu bwana harusi atakaporudi atukute tuko Tayari. Kwa hiyo kwenye harusi ya mwanakondoo Bwana Yesu alizungumzia hii katika Mathayo 26 mstari wa 26, akasema nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mikate akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndio damu yangu na agano limwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu, hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Kwa hiyo tukumbuke kwamba Bwana Yesu katika kipindi hiki chote ambacho yuko mbinguni hajanywa mvinyo mpaka atakapokutanika tena na bwana harusi. Amen. Kwa hiyo nitaendelea na part 2 ya hii sura. Sorry, one moment. Okay. Kwa hiyo hiyo ndo ndani ya mwanakondoo. Tumeangalia hapa. Kwa hiyo mstari wa 17 unasema, kisha nikaona malaika mmoja amesimama katika jua, akalia kwa sauti kuu, akawaambia ndege wote warukao katikati ya mbingu. Nadhani nimeruka mstari. One moment. One moment.
Recording in progress.
Amen. So ngoja niendelee kusoma neno la Mungu kutoka tulipoishia. Tuliishia mstari wa 11, mstari wa 10, tunaendelea mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Huyu ni nani? Ni Bwana Yesu. Sasa hapa Yohana anaangalia, ameshatoka kuangalia mbinguni ya mambo yaliokuwa yanatokea mbinguni, sasa anaangalia, yani anarudi kama yuko duniani sasa, anaangalia, anaona mbingu zimefunuka, na macho ya huyo ambaye amempanda farasi, ambaye anaitwa Mwaminifu na wa Kweli, yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Kwa hiyo Bwana Yesu atakuwa na jina ambalo sio ile ambalo sisi tunajua tunalomuita Bwana Yesu mfalme wa wafalme, atapewa jina jipya. Naye atakirimiwa jina jipya. Naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Nakumbuka Bwana Yesu yeye ni Neno. Ndio maana anasema mimi nilikuwepo ambaye nipo toka misingi ya ulimwengu. Lile neno Yesu Mungu alikuwa analitamka, yule ni Yesu katika uumbaji. Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi. Na majeshi haya ni mimi na wewe ambao ni kanisa. Umeona eh? Ndio maana unaambiwa wamevishwa kitani safi. Kitani safi always kinasimama kama kuonyesha ni wokovu. Na upanga mkali kutoka kinywani mwake ili awapige mataifa kwa huo, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye anakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi. Amen. Na naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Kwa hiyo hapa tena unaona kwamba huyu ni Yesu anayezungumziwa. Amen. Neno la Mungu linaendelea kusema, kisha nikaona malaika mmoja amesimama katika jua, akalia kwa sauti akiwaambia ndege wote warukao katikati ya mbingu, njooni mkutane kwa karamu ya Mungu iliyo juu, mpate kula nyama ya wafalme na nyama ya majemedari na nyama ya watu hodari na nyama ya farasi na nyama ya watu wawapendao na nyama ya watu wote waungwana na watumwa, wadogo kwa wakubwa. Kisha nikamwona huyo mnyama na wafalme wa nchi na majeshi yao wamekutana kufanya vita na yeye aketie juu ya farasi yule tena na majeshi yake. Yaani ni hivi hapa, wakati Bwana Yesu anarudi, anarudi na majeshi yake. Mimi na wewe ndo majeshi ya Bwana. Ndio maana huwa tunasema sisi ni majemedari. Tunaporudi tuko nyuma yake, yeye ndo anatangulia mbele, kwa sababu yeye ndo jemedari, yuko kwenye farasi wake. Huku duniani yule nani mpinga Kristo Anaona sasa ndio wakati wangu, this is my last chance kupigana na huyo anayeitwa mfalme wa falme, Bwana wa mabwana. Kwa hiyo iangalie hiyo, fanya kama movie kichwani kwako. Anasema yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye. Tuanze tena mstari wa 19, anasema kisha nikamwona huyo mnyama, mnyama mnakumbuka ni mpinga Kristo, na wafalme wa nchi. Maana patakuwa na watu ambao wote wale ambao wanamfuata huyu, yani ambao watakuwa wanatawala naye na majeshi yao. Majeshi yao ndio watu wote ambao kwa wakati huo watakuwa wamebakia, yani kila atakayekuwa amebakia amepigwa 666 atakuwa pati ya majeshi ya mpinga Kristo. Wamekutana kufanya vita na yeye aketie juu ya farasi, yani wenyewe akili yao inawatuma kwamba wana uwezo wa kupingana na yule nani, lakini angalia kinachofanyika. Anasema yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja na yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake, ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale walioipokea ile chapa ya huyo mnyama, nao walioisujudia sanamu yake. Hao wawili wakatupwa wangali hai katika lile ziwa la moto liwakalo kwa kiberiti. Ndio maana nilikwambia vita ya Armageddon, maandalizi ni yanaweza kuwa ya muda mrefu, ya miezi, ya wiki, I don't know how long, lakini the end is within seconds, kwa sababu Bwana Yesu anapofika, yani anapoonekana angani, kwa sababu ni kufumba na kufumbua, Bwana Yesu anaonekana angani. Atakapoonekana angani, pale pale yule mpinga Kristo na mnyama na yule mpinga Kristo, nabii wake wa uongo na lishetani, yote yatakamatwa kwa wakati mmoja, yatatupwa yani hamna hata kujieleza, yani hataweza hata kutupa mshale kwa Yesu, hatapewa hiyo nafasi, atakamatwa, atatupwa katika ziwa la moto. Kwa hiyo kwenye ziwa la moto, mtu asikudanganye, ziwa la moto, watu wa kwanza kuingia kwenye hiyo ziwa la moto ni mpinga Kristo, shetani na nabii wa uongo. Hao ni watatu wa mwanzo kuingia, kwa sababu wenyewe hawatahitaji hukumu, yani hukumu yao ilishafanyika. Ngoja ni utafute ule mstari mchungaji wangu ameusoma wiki hii Jumapili, akatuambia shetani alishahukumiwa. Umeona, shetani alishahukumiwa, hahitaji hukumu. Watakaosimama kwenye hukumu ni mimi na wewe. Waliookoka watasimama kwa hukumu kwa ajili ya kazi zao, ambao hawajaokoka watasimama kwa hukumu, waulizwe kwa nini hawakuokoka. Umeona, kwa sababu Yesu amekuja ili awaokoe wao. Kwa nini hawakuamini kwamba Yesu alikuja kuwaokoa? One moment, ngoja ni utafute. Devil has been ngoja nitaupata, ngoja niendelee kusoma mstari wa 21. Inasema, na wale waliosalia waliuawa kwa upanga wake, yeye aliyeketi juu ya yule farasi, upanga utokao katika kinywa chake, na ndege wote wakashiba kwa nyama zao. Kwa watu wengine ambao ni wafuasi wa watu waliopigwa pigwa namba 66, wenyewe hawata, kwa sababu wenyewe wanatakiwa kuwa judged, hawatakufa kwa wakati huo huo. Umeona, eh? Wenyewe watapigwa kwa upanga, yani hawatatupwa kwenye nani ya moto, hawatatupwa kwenye ziwa la sorry, hawatatupwa kwenye ziwa la moto straight away, kwa sababu wanahitaji kusimama mbele ya Mungu na kuhukumiwa. Lakini shetani, neno la Mungu nimeupata mstari ni kutoka katika Yohana 16 mstari wa 11, lakini sasa na Biblia ya Kizungu inasema, concerning judgment, because the prince of this world is judged, has already been judged. Ndio maana hata simama mbele ya Mungu ku answer anything, has already been judged. Mstari ndio neno la Mungu linatuambia, hii ni Yesu mwenyewe alivyokuwa anazungumza kuhusu haya mambo ambayo yatatokea katika Revelation. Nimeshaimaliza Revelation 19 mpaka mstari wa 21, lakini tuangalie Yesu alisemaje katika Mathayo 16 mstari wa 27, 29 na 30. Anasema, kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni na nguvu za mbinguni zitatikisika. Ndipo itakapoonekana ishara ya mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbingu Pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Kwa hata Bwana Yesu alituambia kuhusu kuja kwake. Kwa hiyo jambo wapendwa, hii ndio nani, na katika kitabu cha Zakaria neno la Mungu linatuambia Zakaria 14 na mstari wa 6 na 7 inasema, tena itakuwa siku hiyo ya kwamba nuru yake haitakuwa na mwangaza na kiu, lakini itakuwa siku moja iliyojulikana na Bwana, si mchana wala si usiku, lakini itakuwa ya kwamba wakati wa jioni kutakuwako na nuru. Amen. Kwa hiyo kwa ufupi, huu ndio mwisho wa shetani na mpinga Kristo na nabii wa uongo, ndio mwisho wao. Ni chapter hiyo ya 19, watatupwa katika ziwa la moto. Kwa wiki ijayo, kama nilivyoahidi, nimesema nitazungumzia zaidi tofauti kati ya kuja kwa Yesu mara ya pili na unyakuo, alafu ndio nitaendelea na chapter 20, 21 na 22, ambapo kote ni mambo tu mazuri mazuri, kwa sababu sasa tumeshajua shetani keshatupwa. Kwa hiyo tutaenda kuangalia sura ya 20, 21 na 22, ile miaka 1000 ambayo Bwana Yesu atatawala pamoja na watakatifu. Na kutakuwa na maswali mengi, kwa sababu hata mimi zamani nilikuwa najiuliza, kwa Bwana Yesu akija kutawala, what will happen to children? Je, watu watakuwa wanazaa? Je, watakaozaliwa wenyewe wanaenda mbinguni moja kwa moja? Yaani kuna vitu vingi kweli vya kunani, na ni very interesting topic kuanzia sura ya 20, 21 na 22. Bwana Yesu awabariki. Ninawapa tu kiu na njaa ya haki, lakini kama mnavyojua neno la Mungu linatuambia kwamba wale wenye kiu na njaa ya haki watashibishwa. Ubarikiwe na kupenda sana. Tutaonana tena next time by God's grace. God bless you.